Naam, tunaelekea kwenye swali la msikilizaji wetu mwingine. Anasema tumsifu Yesu Kristo Baba.
Milele amina.
Anasema nashukuru sana kwa kutuimarisha kiroho kwa kujibu maswali yetu. Mungu akubariki. Nimekuwa mdau mkubwa kwa kusikiliza majibu, lakini nimeona kuna maswali ambayo yamekuwa yakijirudia rudia sana, mfano kuhusu pombe, nami hili linanisumbua mno. Nikitafuta ukweli kuhusu pombe sipati, lakini pia na sanamu nitayaainisha ya pombe kutoka Wakolosai sura ya 2 aya ya 16, Mhubiri sura ya 2 aya ya 24, lakini pia sura ya 2 aya ya 2 hadi ya 3, aya ya sura ya 9 aya ya 7, lakini pia Mwanzo sura ya 27 aya ya 28, Mithali sura ya 31 aya ya 6, Tito sura ya 2 aya ya 3, Isaya sura ya 5 aya ya 11 na aya ya 22, Yoshua bin Sira sura ya 31 aya ya 25 hadi ya 31, Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi ya 14. Lakini kunywa pombe kupita kiasi unapingwa na Mungu katika Wakorinto wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, ule waraka wa kwanza sura ya 6 aya ya 10 na inaendelea. Lakini pia inapingwa katika kitabu cha Walawi sura ya 10 aya ya 9, Efeso sura ya 5 aya ya 18, Hosea sura ya 4 aya ya 11, waraka wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 4 aya ya 3. Kuhusu sanamu sasa, Hesabu sura ya 21 aya ya 4 hadi ya 9, Wakolosai sura ya 3 aya ya 5, Wafalme wa kwanza sura ya 6 aya ya 23, Wafalme wa kwanza pia sura ya 7 aya ya 21, Kitabu cha Ezekieli sura ya 40 aya ya 8 hadi ya 12, Waebrania sura ya 9 aya ya 5 hadi ya 6. Hizo ni baadhi tu. Yote kwa yote, nenda bookshop utapata pale St. Joseph. Kitabu kinaitwa Changamoto za Wakatoliki wa Siku Hizi, utayapata yanayokuchanganya. Anaitwa Alex Peter Myovela.
Sawa, nukuu zako, maelezo yako yote yatapata jibu lake katika maana hii kwamba chochote utakachokisoma katika Biblia, kumbuka usianze kuchukua kilivyo. Chochote kinachoandikwa kwenye neno la Mungu au katika Biblia kina maana hii ya kufundisha neno la Mungu, kufundisha maana ya Mungu anavyotaka kadiri ya nyakati, kadiri ya mazingira, kadiri ya mahali. Hivi lazima ujue hicho kilichoandikwa kimeandikwa na nani, kumwandikia nani, kwa ajili ya nini na kina maana gani. Usichukue andiko lolote na kulichukua jinsi ilivyo, itakuwa umekosea haki, kwanza kwa mwandishi, pili kwa aliandikiwa, tatu kwa muda uliandikwa. Hivi lazima uangalie nyakati, uangalie mahali, uangalie nia, uangalie nani kaandikiwa. Hapo utakuwa unakosa haki kama huyakumbuki mambo hayo na kuyazingatia kadiri inavyotakiwa. Lolote linaloandikwa lina mafundisho, lakini mafundisho hayo yanalenga wakati, yanalenga mtu, Yanalenga muda na yanalenga pia vile nia. Hivi usianze kuchukua juu jinsi hivyo wewe ukaweka maandiko fulani mahali fulani na kuanza kuyachukua kwa watu wako wewe. Hapana. Kutaka kuelewa chochote, kwanza nenda kwa wakati ule. Yule aliandika ni nani? Kaandika mazingira gani? Kaandika kwa wakati gani? Kamwandikia nani? Na kwa nia gani? Hapo ndo taanza kuweza kufanya uhakiki wa jambo lolote kuwa ni jema au sio.